This time around tupo na Kajala Masanja. Kupitia Insta story yake ameweza kuandika posti fulani hivi ambayo ilikuwa ikiturudisha way back kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea kuhusiana na msanii Harmonize, huku akieleza hisia zake kwa uchungu kitendo ambacho Harmonize aliweza kukifanya cha kuweza kumuonesha zile sehemu zake za siri ama tupu kwa binti yake Paula. Kitendo hiki Kajala Masanja anasema anazidi kukikumbuka na ni tukio ambalo pengine katika maisha yake hatowahi kuja kulisahau kabisa kutokana na kile kitendo ambacho Harmonize aliweza kukifanya cha kumdhalilisha yeye mwenyewe binafsi na hata yeye mwenyewe Harmonize kuweza kujizalilisha. Hii kumbukwe, Harmonize aliweza kuhusishwa kabisa kuweza kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala Paula, na hapo hapo alikuwa yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mamake, hali iliyopelekea kuweza kumtupia video fulani hivi ambavyo vikiweza kuonyesha maumbile ya Harmonize. Bana, hili swala liliweza kuzua taharuki na kuzua mjadala mzito sana katika mitandao ya kijamii, na lakini baadaye mambo yaliweza kuzungumzwa na yaliweza kuisha moja kwa moja, lakini hivi leo Kajala ameweza kuweka kama in memory zile kumbukumbu ambazo zimekuwa zikiendelea, huku akiendelea kueleza hisia zake ambazo aliweza kuzipata mara baada ya jambo hilo kuweza kutambaa ama kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii likimuonesha Harmonize hiyo video clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha akionyesha zile tupu zake kwa binti yake. Jambo hili limekuwa likimkaa kichwani kwa muda mrefu na amesema ni miongoni mwa matukio ambayo katika maisha yake hatowahi kuja kuyasahau kabisa. Ni bana, hayo yalikuwa ni machache tu kutoka kwa Kajala, aliweza kushare na sisi, na sisi kama Storyline TV tumeamua kushare na wewe ili kuweza kukujuza kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii.